Bwana, leo nipo na matiktoka hatari sana, tishio sana katika mitandao ya kijamii. Hapa nadhani wote mnawatambua. Mimi leo bwana nataka niwafanyie vitu tofauti sana. Mshai kusikia ile kauli wanasema maiti inajiosha? Sasa ndo leo bwana. Sasa mimi nataka niwaache wenyewe bwana, wawe wanajiuliza bwana. Mimi niwaache kidogo bwana.
Chukua hii. Chukua hii.
Haya. Hapa mimi ufei.
Sasa ufeni nini sasa ufeni?
Mimi ufei, nauliza mimi ufei au sio?
Ah, basi poa, uliza uliza.
Haya. Mimi hapa nina maswali.
Ehe.
Na swali, yani hilo swali nikikuuliza wewe naona nijibu au sio?
Ndio ndio.
Ehe, kumbe inatumika hii au sio? Haya, shika hii. Ukiwa na swali nakuuliza, sawa? Bwana, mimi nina swali hapa, nataka niwaulize nyie wote wawili, au sio?
Ndio.
Hivi hivi mtu akihitaji kufanya challenge na nyie, na wewe huko, wewe jina lako nani? Mimi sikujui.
Wizi Bantu.
Wewe
Abdul Rahman.
Abdulrahman Rauf. Mtu akihitaji kufanya challenge na wewe shilingi ngapi?
Inategemea mtu alivyokuja.
Mimi ndo nakuja, mimi msanii mkubwa sana, nataka challenge na wewe.
Sasa najua wewe uko serious, kwa hiyo huwezi kuniambia nataka challenge na mimi.
Wewe
Mimi mtu anavyokuja ndo ninavyompokea.
mtu akija 2000
Hamna change ya shilingi 2000.
sasa atavokuja vipi? Ndio maana ambaye utajiri wako.
Pesa yangu mimi siwezi nikahitaji hapa hadharani.
Pesa yako, pesa ya challenge wewe.
Ndio hiyo sio yangu.
Pesa yako kimiliki, pesa yako kimiliki.
Hela sina yangu. Ndio, sawa. Mimi siwezi nikataja kiasi gani ambacho nitafanya na mtu challenge. Mtu anahitaji kufanya challenge na mimi au msanii na nyimbo anahitaji nifanyie challenge, anicheki DM tutaongea.
Eh bwana, hawa mtavokuja ndio wanavyowapokea. Ukija 2000 unaongea nao fresh. Mimi swali langu ni hilo tu, ili nijue msimamo wa challenge. Maana kupo wanataka sana promo kwenye mitandao, wanajiuliza wakifika kwa mtu itakuwaje. Kwa hiyo mtu atavokuja ndo atavokupokea, sawa? Haya, mimi maswali yangu nimemaliza. Swali la huyo hapa nauliza.
Bwana, kwa majina napenda kuniita Chamdi yao, kwa jina lingine napenda kuniita Abdulrahman, jina langu ambalo ananiita mama yangu mzazi. Bwana, mimi na maswali kutoka kwa nyinyi watu wote wawili, si ndivyo? Mimi maswali yangu mimi nataka yani Bantu nitajie jina la demu wako ndio nayo.
Da, sasa mahusiano hapa.
Mama yangu. Katika mahusiano ndio.
Mahusiano hapa sio kweli.
Jamaa sana si ndio hivyo, yani nitajie jina basi niongoneze basi niongoneze.
Sio kweli. Sio kweli.
Kwa hiyo una demu na imani.
Una demu?
Na hela so, yani siwezi nikaweka mahusiano yangu hapa.
Ya jina lake basi aweka katikati. Jamani, kama una mtu anaitwa Bantu unamtaka, hamna mtu hapa. Narudi kwa ndugu yangu Mkongomani, aka na Mkachu. Wewe unapenda kuta Mkongo kuwa na kibleach up. Poa. Poa. Eh bwana na Mkachu. Mimi swali langu mimi nakuuliza kama za Bantu. Naomba nitajie jina la demu wako anaitwa nani?
Oh, my girlfriend. She's my girlfriend. Anaitwa mke wangu. Mke wangu nakupenda kichogo.
Ah, nitajie jina lake yani.
Eh?
Jina lake nani?
Jina lake anaitwa jamaa, eti jamaa. Nini jamaa sabuni, eti sabuni. Nini? Bwana mimi mke wangu anaitwa Madam nani? Madam nani anaitwa? Hapa sasa walichokalisha. Bwana mke wangu mimi anaitwa Madam Lolo, Madam Lolo. Imeisha.
Bwana na Mkachu wewe kama kumtaja mke wake, kama kumtaja mpenzi wake anaitwa Madam Lolo.
Madam.
Eh bwana Lolo kote ulipo.
Ah.
Na Mkachu ukasema anakupenda.
Huyo yupo mkoani, yupo Mbeya, analima chai.
Basi Lolo kote ulipo basi na Mkachu anakupenda sana. Bantu umeshinda kumtaja mke wako, si ndivyo?
Siwezi.
Uweze kumtaja?
Yeah.
Basi sawa, uweze kumtaja basi.
Weka mahusiano private moja hapo mara.
Haya, basi namba mimi ulize swali.
Eh?
Da.
Nataka niulize maswali magumu sasa eh.
Zamu yako.
Mimi maswali yangu kwa nyinyi mablaza, kwa mablaza yani ni vitu gani yani ukiona kwa mwanamke vinakuvutia?
Aha. Mhm.
Mimi cha kwanza napenda mwanamke mfupi. Sio mfupi sana, mfupi yani sasa kati, yani mwanamke mfupi ambaye yani mwanamke mfupi kidogo Mungu kampa uzuri, mfupi ana kinini saa 6, mguu mzuri.
Kama tausi. Kwa mchumba wako ni sio?
Mchumba wangu mimi, yeye mchumba wangu mimi ni mfupi.
Eh. Ah, sawa eh.
Yupo Dodoma sasa hivi, sema hajarudi.
Ha?
Mchumba wangu mimi ni mfupi.
Haya, kamaliza. Na mimi nini?
Ni vitu gani vinakuvutia ni kwa mwanamke?
Kwa mwanamke. Mimi bwana, mimi kusema kweli, mimi nipo tofauti kwanza. Mimi napenda mwanamke aliyenisikiliza, ndio kinachonivutia. Nikishamwambia mtu hivi akinisikiliza, da, naona huyu Anaendana na mimi, au sio? Alafu mimi napenda mwanamke mweusi, mimi sipendi wanawake weupe.
Sawa, na chengine, nini siri ya mafanikio kwenu nyinyi? Maana mnasifika sana mablaza, mnaenda viral, vitu vyenu vinaenda sana, yani mnatambulika. Nini siri ya mafanikio?
Muulize huyo mimi vipi mbona kila saa.
Mafanikio hapa nini ni kumshukuru Mungu. Maana Mungu ndio kila kitu. Bila Mungu tusingefika hapa na tungesingetuona. Maana kwa kitu ambacho inabidi mtu pambane. Kuna watu wengine sasa wanapambana TikTok lakini hawajulikani. Ila sisi tumepiga goti tuomba Mungu, Baba Mungu, mimi nataka nifike hapa, malengo hapa, nikifika hapa Mwenyezi Mungu pia. Yaani ni Mungu kwanza afu vitu vingine baadaye. Kwa hiyo TikTok ulikuja ghafla tu kwa ni ulikuwa kwenye damu. Alafu mimi yani mimi toka kitambo yani nilikuwa mtu ambaye nacheza shughuli kwa watu yani. Kwa nini nilikuwa ni damu? Yaani mimi ni mtu ambaye nilikuwa ni nikisikia mtaani kuna shughuli. Oh! Yaani sivai ndala, buti.
Poa, hujawahi kumalizaga maneno haya na wewe braza. Yani ni swali ndio hilo.
Ndio hilo. La nini?
Nini siri ya mafanikio? Maana unafanya sana poa mtandaoni.
Siri ya mafanikio ni kuheshimu kwanza. Yaani namba moja ni kuheshimu mtandao, uheshimu. Heshimu kwanza mtandao. Namba mbili, heshimu unachokifanya. Wengine wanafanya TikTok wanaiga. Sige TikTok.
Sawa.
Sawa?
Sawa. Naomba unitajie matiktoka wako yani kwako best watano.
Namba moja kuna mwanangu anakaa Mbeya, anaitwa Namkachi huyo. Ba kutalia. Mimi namba moja ni TikTok na mkubali anayefanya vizuri, anayepangilia kazi zake. Kwa hiyo kama unajua unafanya vizuri kazi zako, unapangilia kazi zako kiusahihi, mimi nakukubali. Namba mbili ni mtu anayeheshimu mtandao. TikTok anayempenda mimi anaheshimu mtandao. Kwa hiyo kama unaheshimu mtandao wa TikTok nakukubali.
Braza, nahisi hujaelewa swali. Nitajie majina ya matiktoka ambao unawaelewa watano. Yaani unaelewa kazi zao, wanakuinspire yani kwenye 1 na 2 yani.
Kwa hiyo wengine siwaelewi. Nikikutajia mimi nakubali bwana wote, mimi nakubali wote, wote especially yani watu
Najua kama unaona wakubali wote, ila nimehitaji watano ambao unaona kwako ni best, yani watano. Samahani, yani naomba tu nitajie braza watano.
mimi nikutajia wajui, wengine mimi nakubali wapo China.
Sawa.
Namkubali Kabilamu, namkubali Mr Beast, anafanya vizuri. Namkubali jamaa mmoja hivi anaitwa nani jue? Hao hapo Kabilamu, Mr Beast, namkubali jamaa mmoja anaitwa TikTok wenyewe na wakubali, wanafanya vizuri sana, wanapromote
Nitajie matiktoka wa Tanzania watano unaowakubali
mafaza au vijana yale wachipukizi.
kwenye generation yako wewe.
Kwa generation yangu mimi maudhui yake mtu anaenda ndo TikTok anafanya vizuri, lakini mimi sio kwamba nakubali au anafanya vizuri.
Huwa yuko serious.
Muulize kwanza huyo, mimi sipo. Mimi TikTok wote wanangu nakubali sana. Nikisema niwataje nitataja kwa upendeleo, ila mimi naamini kweli namba moja kuna mwanangu hivi nakaa naye mtaani ana shoot na shoot naye anaitwa Bantu, namjua?
Tuendelee.
Anakutalia bwana. Bwana wanafanya vizuri, namba moja afanya Chami, Chami anafanya vizuri sana. Ukiangalia yani mimi nasema anafanya vizuri, watu wengi wanafanya vizuri. Kuna kategori nyingi sana, wengine wanasupport mpira, wengine singeli, wengine vichekesho, wengine nini. Lakini mimi kwa mimi ninachokifanya, namba moja Chami namkubali, namba mbili anakaa mwanangu Bantu namkubali. Wanao support Dailani mkali, Koli mkali, Msela Safi mkali, wakali wote hao.
Asante brother.
Poa.
Brother, naomba unitajie matiktoka watano yani kwako unawakubali wanafanya vizuri.
Mimi wale wanangu tunatoka nao chini ndio nitakubali. Koli Piano, mwanangu Dairani, mwanangu Tyler, mwanangu Mwizi na mwenyewe ndio watano. Hao wengine wote mimi wanangu, lakini ndio hivyo na sababu tumetoka nao chini, kwa lazima nataja wanangu. Kwa wengine ambao mimi wamenikuta kwenye game na mimi nimewakuta kwenye game ni wanangu, sijakataa. Ile ambayo mimi damu yangu ambayo nilitoka nao chini ambayo tuliwaso tumehangaika sana mpaka tulitukanwa.